Sasa leo mtu anasingizia tu El Nino imefanya nini, El Nino, hata zungumzi tumezalisha kiasi gani, anasema tu El Nino, El Nino, tumezalisha kiasi gani? Nimewapa mfano kwenye uzalishaji tumezalisha tani 394,000. Ukipeleka kwenye gap sugar ya mahitaji ya nchi hii kwa mwaka ni 490,000. Ukichukua 490,000 ukatoa 394,000 unapata gap sugar ya tani 95,000 tu. Wewe unaagiza tani 410,000. Kama sio biashara binafsi ni kitu gani? Tutumie maneno gani? Kama sio kulichuuza taifa, tutumie maneno gani? Sisi Tanzania, waziri tuliyempa dhamana ya kilimo anaona fahari kuagiza sukari nje ya nchi na kuhujumu mipango uzalishaji wa sukari na nchi kujitosheleza mahitaji. Mambo yasiyo ya kawaida katika biashara ya sukari. Sasa tumeshamaliza kuangalia uzoefu wa nchi za wenzetu. Mmeona kwamba kila nchi inahakikisha kwamba hakuna uingizaji holela na inahakikisha kwamba viwanda vyake vya ndani inavilinda kwa nguvu zote, ambayo sisi tunafanya kinyume chake. Sasa mambo yasiyo ya kawaida katika biashara ya sukari ni yapi? Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Taarifa ya CAG ya miaka ya nyuma kabla ya mwaka 2017 ililalamika uagizaji holela wa sukari kutoka nje ya nchi zaidi ya mahitaji au naksi ya sukari, yani gap sugar. Pia katika ukaguzi wa mwaka 2022 mwaka 2023 ukaguzi umethibitisha kuwa moja ya sababu ya kuwa na uhaba wa sukari ni usimamizi na udhibiti hafifu wa bodi ya sukari, kuchelewa kutolewa vibali na kutoagiza gap sugar kwa wakati. Gap sugar vibali vinachelewa, gap sugar haiagizwi kwa wakati, baadaye unatengenezwa uhaba wa sukari, na uhaba huo unatengenezwa na wizara na bodi yenyewe ya sukari, na wala sio kitu kingine, na mkaguzi amethibitisha hayo. Lakini viongozi wetu wakuu waliwahi kusema nini juu ya biashara ya sukari? Maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipiga marufuku uagizaji holela wa sukari kutoka nje ya nchi ili kulinda viwanda vya ndani na kukuza ajira kwa vijana wa Kitanzania. Na nukuu, unakuta serikali ni moja, lakini ndani ya coordination yuko mwingine anaagiza kwa makusudi yake, kwa sababu amepewa rushwa kidogo, yeye ni kutoa vibali tu vya kuagiza sukari, na inawezekana hata hiyo sukari inaingia nchini ambayo ni sukari ambayo ni very inferior, nyingine labda kwenye nchi nyingine ili expire katika mwezi mmoja au wiki mbili, inaletwa huku alafu wanailibegi. Hii ni mifano. Kwa hiyo huku tunazungumza tuwe na viwanda vingi, mmoja tu labda hata mkurugenzi ndiye anaye mamlaka ya kutoa vibali hivyo, anatuambia tusitengeneze sukari. Tumeshajipanga serikali, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu uko hapa, hakuna vibali vya namna hiyo kutoka bila idhini yako. Tunataka sukari ya hapa izalishwe sasa, ili watu tuwape motisha ya kufungua viwanda vingi, ili vijana wengi wapate ajira na wakulima wauze mazao yao. Magufuli tarehe 18 Februari 2016. Na katika hiyo hotuba ya Mheshimiwa Rais nimepeleka flash ambayo ina video clips zinazoonyesha hotuba hizo za viongozi. Lakini maelezo yaliyokuwa waziri wa kilimo Profesa Adolf Faustine Mkenda, mbunge, akiwa waziri wa kilimo, alisema yafuatayo: suala la kuagiza sukari nchini ni suala la rushwa, la ufisadi mkubwa, kwa sababu tamaa yake ni kubwa mno. Tamaa ya kunufaisha wachache na kuwanyima Watanzania ajira ni kubwa mno. Tamaa ya kunufaisha wafanyabiashara wachache, kunyima wakulima fursa ya kuuza miwa kubwa mno. Sukari ni kama madawa ya kulevya, pesa nyingi sana. Na alisema hili kwa sababu hizi takwimu zinatupa picha. I have to say this, vinginevyo nyongo itaniua. Tamaa ya kuwapa watu wachache fursa ya kuleta sukari, kuua ajira za Watanzania, kunyima wakulima fursa ya kuuza miwa na kunyima serikali kodi ni kubwa mno. Huko nyuma wako mawaziri walioondoka, sitawataja, hilo hilo kwa kutoa vibali vya kuingiza sukari hapa, wakati hali ndiyo hivyo. Lakini serikali imejipanga sasa kwa wale wanaoleta shinikizo la kuingiza sukari.
Wafanyabiashara wanaosumbua sana bodi ya sukari, wanasumbua sana, wanasumbua sana, wanasumbua kweli kweli. Wewe ni mfanyabiashara, huzalishi sukari. Sheria inasema ni mzalishaji wa sukari peke yake ataruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini, ataagiza sukari hiyo kulingana na pengo lililopo. Halafu unazunguka na kuanza kutoa tuhuma kwenda kumshtaki mtendaji mkuu, oh, sisi tunanyimwa fursa. Waache. Ndio maana napenda niseme hadharani hili, hicho kibali cha sukari kitapita mezani kwangu mimi Adolf Mkenda, waziri wa kilimo, na hakitapita, bora niachie ngazi. Hakitapita, bora niachie ngazi. Tunamnufaisha nani? Wanaopeleka majungu wapeleke, na wafanyabiashara acheni kutuzunguka, kutuharibia. Huyu mwekezaji akiacha expansion itatusaidia nini sisi? Inatufurahisha nini kuendelea kuagiza sukari kutoka nje? Inawasaidia nini? Haitusaidii chochote. Tunaweza kujitegemea tukiacha tamaa. Kwa hiyo la sukari ni hilo, nilitaka niliseme, kibali kitapita kwa waziri wa kilimo, sikitoi ng'o. Hakika hakina maslahi kwa nchi yetu. Tutaichafua sana serikali kama tukitoa, kitachafua sana. Kitachafua sana serikali. Serikali imeenda vizuri mpaka sasa hivi, hatutoi kibali ng'o. Mwisho wa kunukuu. Profesa Mkenda, Agasti 30, 2021, akiwa waziri wa kilimo. Nimemwambatanishia Mheshimiwa Spika kwenye flash akasikilize msimamo wa Wizara ya Kilimo miaka miwili tu iliyopita. Miaka miwili tu iliyopita. Kama huu ndio msimamo, maneno ya waziri ya maneno ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, maneno ya Profesa Mkenda. Kama huo ndio msimamo wa serikali, msimamo wa waziri wa kilimo, msimamo wa bodi ya sukari, kuwa uagizaji wa sukari kiholela nje ya nchi umejaa kila aina ya madili, rushwa na ufisadi. Leo hii mimi Mpina nikisema kampeni kubwa ya uagizaji wa sukari nje ya nchi inayofanywa na waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe inasukumwa na rushwa na ufisadi, kosa langu ni nini? Maneno yalishazungumza yote na viongozi hao yote, kwamba huu uagizaji wa sukari nje ya nchi watu wanasukumwa na rushwa tu, watu wanasukumwa na ufisadi tu, watu wanasukumwa na madili tu. Na ndio maana tumeona makampuni yasiyo na sifa, makampuni ya wauza stationery, makampuni ya wauza chakula, makampuni ya wauza simu yakipewa dili ya kuagiza sukari tena la mabilioni ya fedha,